Kwingineko, makundi ya watu waishio na ulemavu yamelalamikia serikali kwa kusema haijali maslahi yao. Wakenya hao wanadai kulipishwa kodi ya juu kwenye biashara zao na serikali za kaunti, wakiongeza kuwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025 haujajali maslahi yao inavyofaa. Wakiongea baada ya kumaliza kongamano la siku 2 chini ya Baraza la Makanisa la Nchi NCCK, waliomba serikali kuzingatia matakwa yao kama yalivyo kwenye katiba. Kulingana na sensa ya mwaka 2019, asilimia 2.2 ya Wakenya ni watu wanaoishi na ulemavu, na wanasema mchango wao si mdogo kiuchumi kama wengi wanavyodhani.
Mswada ule ulipokuwa unafanya changizo na wananchi, ni wachache sana wetu kama PWDs waliweza kuchangia, na vile ilivyo maybe kuwe na mtu ambaye ametuwakilisha hapo bungeni, lakini kulingana na vile ilivyo, kuna sehemu nyeti tu ambazo maybe zingeangaliwa zaidi kuhusu hali ya maisha ya wale ambao wanaishi na ulemavu.